Bana, ndugu zetu wa Kenya kutokea ndani ya mipaka ya 254 ni watu ambao hawapendi utapeli wa kimuziki, yani wenyewe ukiwaletea kitu ambacho hawakitaki ni watu ambao wako tayari kukikataa mbele yako. Sasa this time around ni wakati mbaya kwa mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Zee, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa Wakenya wamemkataa wazi na EP yake ambayo inafahamika kama 4, kwa maana ya First of All. Kama umesahau kidogo ni kwamba EP hii Diamond Platnumz ameachia Machi 11 mwaka 2022, huku ikiwa ina track list ya nyimbo 10, ikiwa nyimbo ya kwanza ni Melody ambayo amemshirikisha mtu mzima Jay Wills, lakini nyimbo namba 2 ni Somebody ambaye amefanya yeye mwenyewe, nyimbo namba 3 ni Fine kafanya yeye mwenyewe, nyimbo namba 4 ni Mtasubiri ambayo amemshirikisha mwanadada Zuchu, nyimbo namba 5 ni Sona ambayo amemshirikisha Adekunle Gold, lakini nyimbo namba 6 ni Loyo amefanya mwenyewe, nyimbo namba 7 ni Wanda kafanya mwenyewe, nyimbo namba 8 ni Nawaza kafanya mwenyewe, nyimbo namba 9 ni Oka kamshirikisha mtu mzima Mbosso, na nyimbo namba 10 ni nyimbo ambayo inafahamika kama Fresh kamshirikisha mtu mzima Focalistic pamoja na Costa Titch. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Wakenya kupitia katika mtandao wa Mpashogram wameweza kuikataa EP hiyo ya Diamond Platnumz, King Sio Zee, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini pia wengine wanapenda kumuita Nasibu Juma Nyange ambaye pia ni mmoja kati ya baba yake ambaye amemrelease this time around. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba imetokea vipi, nataka nikusogeze na kila kitu vile ambavyo kimeweza kuhappen. Mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kabla hujaweza kwenda huko, inabidi ufahamike kwamba mtu mzima Rajabu Abdul Kaali, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, wengi tukimfahamu kama Harmonize, this time around ameachia pia ngoma yake ambayo ilisubiriwa kwa muda, si ngoma nyingine, ni ngoma ambayo inafahamika kama Bakhresa. Ni moja kati ya ngoma ambayo watu wengi wameweza kuipokea kwa mikono miwili na mpaka nazama mitamboni. Watu kadhaa walikuwa wameitazama, watu 60,000 wameitazama ngoma hiyo ikiwa imemaliza masaa 2 katika mtandao wa YouTube, lakini pia imepata zaidi ya comments elfu, ngoja ni check hizi comment, zaidi ya comments 2300 zimeweza kuidondokea kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeweza kupokelewa kwa mikono miwili na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba wenzetu kutoka ndani mipaka ya 254 Kenya wameweza kuikataa album ya mtu mzima Harmonize, I mean mtu mzima Diamond Platnumz, wengi wakipenda kuziita extended playlist, kupitia katika mtandao maarufu ambao unafahamika kama Mpashogram huko nchini Kenya. Ni mtandao ambao una zaidi ya wafuatiliaji 100,000, lakini pia ni moja kati ya mtandao ambao ukifuatiliwa sana na this time around uko verified. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kupitia katika mtandao huo wameposti hii EP ya mtu mzima Diamond Platnumz, na baada ya kuwa wameposti EP hii Wakenya wengi wameweza kudondoka kwenye comments zao, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba comment nyingi zimemtaka jamaa ambaye ameposti EP hiyo na kuweza kuifuta mara moja na kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa akipewa airtime kubwa nchini Kenya, lakini hamna kitu ambacho anakisaidia Kenya, kwanza sio Mkenya. Na kikubwa wamemwambia moja kati ya watu ambao wanahusika na Mpashogram kwamba ni inabidi aweze kuiposti album ambayo imetoka hivi karibuni ya msanii rapa mkali kutoka nchini Kenya, si mwingine ni mtu mzima The OG, na si mwingine ni Khaligraph Jones, wengi wakipenda kumuita Papa Jones, na kusema kwamba ndiye msanii ambaye anatakiwa aweze kupewa airtime this time around. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kupenda kusoma comment, kutokana kwamba comment nyingi zimemtaka Diamond Platnumz aweze kuondolewa nchini Kenya, na yani kwa maana asifanyiwe promotion nchini Kenya, sio kuondolewa nchini Kenya. EP yake isifanyiwe promotion kwa namna moja ama nyingine, yani wameisusia in short. Na utaweza kupita katika extended, I mean kupita katika mtandao huo wa Mpashogram na uone the way ambavyo Wakenya kweli wameweza kumpasha Diamond Platnumz na kusema kwamba hatakiwi kupata nafasi yote nchini Kenya. Kitu ambacho Wakenya wamekuwa kikipigania sana kupromote muziki wao, lakini inaonekana inawashinda. Wamekuwa ni watu ambao wanapenda miziki ya nje ya Kenya, na last time tulimuona Eric Omondi akiwapigania wasanii kutokea nchini Kenya na kudai kwamba wasanii wanatokea Tanzania lakini majina yao yanaandikwa kwa ukubwa kwenye zile posta za wasanii kuperform. Ni kitu ambacho kinakuwa kinamuumiza Eric Omondi, mmoja kati ya wasanii ambao ni Patriot wazuri au wanaitwa wazalendo wazuri wa muziki wa Kenya. Speaking of Harmonize, as I told you before, ngoma yake ya Bakhresa ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kwenda viral sana, lakini kikubwa ni kwamba ngoma hii imeweka record kwanza ikiwa katika mtandao wa Instagram, kutokana kwamba amewaomba mashabiki waweze kumdropshia comment na akasema comment zikiweza kufika comments 10,000 anaweza kudropisha mzigo huo, na of course Watanzania wameweza kufanya kile ambacho anastahili kukifanya, na Harmonize ameweza kudropisha mzigo huo ilivyofika saa 1:30 jioni. Na moja kati ya vitu ambavyo amepitia humo ndani ni kuweza kuwataja watu ambao wanajidai na hela zao, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameweza kumsifia mtu mzima Bakhresa ambaye pia ndiye mmiliki wa makampuni ya Azam, kutokana kwamba ni mtu ambaye ana hela nyingi lakini hapendi kujidai. Lakini humo humo ukifuatilia vizuri amewataja akina Mo, amewataja akina GSM, akina Garibu Salim Mohamed, kulingana na hela zao, the way ambavyo wamekuwa wakijishia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa pia ni dongo ambalo amempiga Diamond Platnumz, japo watu wengi wameweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hili dongo lazima atakuwa amelirusha kwa Diamond Platnumz, Gangster Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Amesema kwamba kuna mtu anajidai ana kiwanja Mbezi, wakati kuna Bakhresa ambaye ana shamba lake, ana mashamba Kijichi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazidi kuendelea this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba game la muziki wa Bongo Flava limechangamka na watu wengi this time around wanawafuatilia wasanii wawili sana ambao ni Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Rajabu Abdul Kaal, wengi wakipenda kumuita Jesh Tembo, mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa this time around ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Tunakumbuka kwamba Harmonize alijiunga chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz toka mwaka 2015 na kuweza kujiondoa chini ya record label hiyo mwaka 2019 baada ya kwenda yeye kuanzisha record label yake ambayo inafahamika kama KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. This time around ameshakuwa mshindani wake. I got no more words but all I can say, I do say thank you. Ni kwamba kama una maoni yako utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, itakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makala ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata sisi tumekuwa tukikusogeza nao, na yale mastofonga yote makali ambayo yanafanya poa hapa mjini tumekuwa tukikusogeza nayo. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea tuweza kufanya maajabu ya kuweka comment zako kwa comment section. Shout out kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. 255 imekuwa mkishow love, lakini 254 Kenya imekuwa mkishow love pia. Wananchi kutokea Rwanda na Burundi pia imekuwa mkishow love. I got no more words but what I can say, I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakala.